Ni uamuzi uliosomwa na majaji wote watatu Richard Mwongo, Weldon Korir na Mumbi Ngugi. Mwanzo wakitoa uamuzi kuwa jopo la kutatua mizozo inayotokana na uteuzi la tume ya IEBC lina uwezo wa kikatiba wa kusikiza kesi iliyokuwa imewasilishwa dhidi ya Kethi na chama cha TNA na wapiga kura watatu kutoka Makueni, kinyume na walivyokuwa wakidai mawakili wa Kethi.
The committee was exercising original jurisdiction when it admitted the case against Ms. Kilonzo.
In this judgment, the provisions of Article 88(4)(e).
Majaji walitoa uamuzi wa kumzuia Kethi kushiriki katika uchaguzi mdogo wa kaunti ya Makueni kwa misingi kuwa ilikuwa imethibitishwa mbele ya jopo hilo kuwa hakuwa amesajiliwa kuwa mpiga kura inavyohitajika kisheria.
In her own words, in examination in chief and during the proceedings before the committee, she said, "I did not bother to check the register if indeed I had been registered." And in cross-examination, she is recorded as having said, "I am a trained lawyer and a diligent one. It is true that I did not check in the register to confirm my name had been entered in the Green Book."
Na namna Kethi mwenyewe alivyojieleza haikuridhisha kuwa amesajiliwa.
It would naturally be expected that a diligent and knowledgeable lawyer seeking to ensure from her best efforts a credible, free and fair electoral process and intent on ensuring her constitutional rights are truly safeguarded and desirous of safeguarding the Constitution would have at least bothered to check on her registration status.
Na kuwa licha ya kuwa Kethi alikuwa na kijikaratasi cha kuonyesha amesajiliwa, kijikaratasi hicho pekee hakitoshi kubainisha kuwa mtu amesajiliwa, bali ile sajili kuu.
Whether or not a person is registered as a voter can only be confirmed by inspecting the register of voters.
Aidha, kwenye uamuzi wao majaji hawa walielezea kwa jopo hilo alikukiuka kamwe haki za Kethi ilivyodaiwa na hatukuwepo mapendeleo dhidi ya mawakili wake wakati wa kusikizwa kwa mzozo huo.
Our duty under the Constitution is to uphold the rule of law and the values enshrined in the Constitution. And it would be to abuse this duty if we were to uphold Ms. Kilonzo's contentions.
So thank you very much. Have a good day.
Na kuwa uamuzi wa afisa msimamizi wa uchaguzi si wa mwisho na yeyote anaweza kubisha uamuzi huo iwapo si wa halali. Sasa ni wazi kuwa kwa mujibu wa uamuzi wa leo, Diana Kethi Kilonzo hatashiriki kwenye uchaguzi mdogo wa kuwania kiti cha useneta cha kaunti ya Makueni. Hata hivyo, chama cha Wiper kimepewa na mahakama hadi kesho asubuhi saa 2 kuhakikisha kuwa kimemteua atakayechukua mahali pake. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.